Jamani, rafiki yangu.
Bora bora kaka umefika.
Vipi mwanangu? Ndiyo mwanangu.
Karibu.
Asante sana. Vipi baba?
Ah, ndo kama unavyotuona.
Kuna ripoti yote mmepata?
Hapana.
Mpaka sasa hivi. Sasa balaa gani hili? Na mama Isa naye hajaamka mpaka sasa hivi.
Hamna, alizinduka ila sasa amezimia tena.
Ah, basi sawa. Utakuwa ni mshtuko tu wa kawaida huo. Kwa hiyo inabidi kidogo apate hewa ya kutosha, na nimeshampigia simu shangazi yenu, yuko njiani naye anakuja. Ili na sisi nimwache yeye hapa. Sisi mimi na wewe tufuatilie masuala ya hospitali tu, tukahangaike tukajue hicho kitu kilichotokea kama ni cha kweli ama sio la.
Sawa, kwa hiyo tunaanzia wapi?
La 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 la, oh la la la, oh.
Akili timamu kabisa. Sasa hivi si umeharibikiwa kitu gani ndugu yangu? Sana mtoto anapotea, wewe mwenyewe huwa huna habari.
Mambo. Safi mzima.
Machanya.
Unaitwa nani? Unaitwa Ji?
Machanya.
Mimi naitwa Machanya.
Machanya.
Natokea Kabale. Ukiwa Bungwango kwa mbele. Sawa.
Wale Machanya, kitu gani ambacho kimetuleta huku?
Sio
Sisi tunatafuta mtoto. Wewe umekaa tu hapa kazi kuongelea ongelea malaya wako.
Yaani wewe ushamaliza kikao chako, sasa hivi na mimi natafuta kikao changu na unaanza kunitukana, si ndio? Kosa langu ni kutafuta dada. Na jicho lako lilivyo kuwa shombe shombe.
Machanya, ile ni damu kumbuka.
Aiso.
Alafu wewe kazi yako umekaa hapa kuleta umalaya wako. Hebu twende bwana.
Aiso. Naitwa Machanya. Naitwa
Sawa sawa, nyamaza sasa. Mimi nimekupigia simu kama mkubwa mwenzangu uje hapa tujue tunafanyaje.
Kupateka nangu kila siku nguko jetu nene.
Matatizo kwa binadamu dada. Sasa wewe ukilia na mimi nikilia, wewe mwenyewe unanijua.
Kupateka isungu nango gala vangu nango ubadiliko.
Mtalii hapa, mtakuja kudeki hapa. Sasa mwanangu, kama nilivyokuambia, sawa, wewe itabidi upitie hospitali ya wilaya pale. Mimi nikitoka hapa nitaelekea kituo cha polisi. Niende nikafuatilie hii issue, sawa?
Sawa.
La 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 la, oh la la la, oh, oh, oh. Tamaa za mwili zimeufanya moyo wangu usione, tamaa za mwili zimeutesa moyo wangu usonone, tamaa za mwili zimeteka akili yangu sione baya, na mwisho wake najutia. Oh, ujinga wangu, ujinga wangu, ujinga wangu, ujinga wangu. Oh, basi tum mere pyar karogi, basi tum mere Mimi nakupenda wewe, mwengine sioni, sisikii umupenzi. Oh, basi tum mere pyar karogi.
Hapo sasa mimi nishachoka.
Yaani mimi sina naenda kusema nini nyumbani mpaka sasa hivi Machanya. Yaani wewe ndio chanzo cha kila kitu. Mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Kibele.
Sasa Machanya, wewe hiyo nguvu ya kuruka beki unaipata wapi na mwanangu sijampata mpaka sasa hivi?
Sina namtafuta mtoto jamani.
Sasa mtoto unamtafuta kwenye ukuta Machanya, lakini mimi naenda kusema nini nyumbani mimi?
Ah. Wewe twende tukamtafute mtoto bana. Twende.
Mtoto mimi naenda kusema nini nyumbani Machanya? Machanya lakini
Huo si mkono wa mtoto.
mtu serious Machanya.
Ndio nakwambia naona mkono hapa. Au ni kenyewe?
Machanya acha utoto.
Sio kenyewe, hebu njoo ukaone. Njoo, njoo.
Machanya, nakuja hapo. Nakuja hapo Machanya. Najua unijui vizuri. Nakuja hapo Machanya.
Maswala ya kukuita mimi unaanza kunipa msisitizo.
Machanya.
Haka hapo sika mkono. Sio mkono wa mtoto huyo.
Isa. Isa baba. Vipi?
Wewe.
Uko sawa?
Wewe, wewe. Wewe. Wajinga wenzio na mafara wenzio huko huko.
Yaani mimi nakosa demu kisa wewe.
Machanya, tutakosana.
Nakuuliza, ulimuona jinsi alivyokuwa mzuri? Mimi na
Machanya, Chanya, umenikosea, alafu leo unataka kumkosea na mtoto wangu.
mwenzio ni wako, unataka nisimsonye?
Machanya, tutakosana.
Mpeleke kwa mamake.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Tunaachana hapa hapa, hakuna kunyanyua mguu wako kuongozana na mimi. Rudi ulikotoka kwa machizi wenzako. Nakupa mtoto dakika 2 kakupotea. Amekuwa hela huyu, amekuwa sindano. Umekuwa mashine kumtunza. Mtoto kama huyu mkubwa anakutorokaje?
Nimekusaidia geto, umefanya mambo yako, umeniona sina maana, sina maana.
Wewe umeona geto muhimu kuliko mwanangu.
Huyu si ameniporomonyoka tu.
Kama nilivyokuambia dada yangu, wewe baki na familia hapa, sisi acha tufuatilie hili swala, sawa?
Kuna nini?
Kuna nini vipi? Wewe mpuuzi nini? Na kwa nini ulikuwa upatikani? Hivi unajua mke wako hali yake ikoje? Unajua amezimia mara ngapi mpaka sasa hivi?
Amezimia?
Amezimia unaniuliza mimi sasa.
Amezimia?
Amezimia nani?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Baba.
Baba nini?
Kuna nini?
Kuna nini? Muulize mkeo kuna nini?
Oa, kwani jamaa mwanangu anachukua wanatuweza huko ndani au sio? Anachukua wote sisi kama makenge unatuendesha tu mwanangu. Anatuchukulia sisi bote au sio?
Ongea na kaka yako vizuri bwana.
Oa, mimi nitakuja nimuumize na kuja nimuue ujue.
Kata tu shingo hiyo.
Kufikia mwanangu utafikia huko umepigwa butu uko shabi ushakufa nini ile shega.
Ongea na kaka yako vizuri.
Wanakutafuta hospitali. Oa, mimi nitakuja mimi nimuumize.
Atanirudisha nilikotoka.
Nilikuwa hata hujatokomea kwanza kuzaliwa.
Yaani mkubwa mzima, bogus kabisa.
Hey, halo. Mi Rozi, umeondoka na simu yangu, simu yako nao mimi.
Unamuona?
Yaani hata kusikiliza mheshimu wala nimefanya simuona
Vipi na mtoto mmempata?
Ndio hapa baada ya kazi kufanya vitu vya maana,
mimi nitakuja nimpige huyo.
Eh?
anakuja na simu. Kwa ametudharau sasa, si ndio maana yake?
Halo?
Anatuchukulia watuweza. Sasa mimi kwa sababu nakuheshimu ndio maana kupiga mabao mimi naona gani.
Kurudisha zama zangu huyu. Wewe mwacha anajijua.
Kwanza mnyuke tu, mbona fresh?
Simu. Kwa hiyo tunaona sisi kama mapungu kama yeye au sio?
Simu yako iko wapi?
Kwa wewe baba sana kwa anakuelekeza kumsikia.
Bwana ongea na kaka yako bwana.
Na alokupigia ni nani?
Asitaki kama nisha shetani yangu hapa, nitakuja kumuumiza bure.
Na mbona huongei?
Yaani ulivyotuweka leo we mbaba, eh? Sisi wenzetu tunakaa tunalialia, wewe kazi kufanya umalaya tu.
Bogus kabisa.
Unataka kumua mtoto wa watu.
Ndio tabia zako eh?
Unachokitafuta kitu gani kwa mtu mwanamke mwingine? Ulizike na mke wako hapo alipo. Unataka kumua mtoto wa watu. Huna haya. Hebu jiangalie.
Umeona kaka yako?
Umepata mke mzuri, eh?
Hili boya.
Yaani kubwa zima kabisa bogus.
Amepata mtoto.
Ulembe umwala mwana wave
Bado ana mimba.
Eh?
Unatafuta kitu gani kwa mwanamke mwingine?
kwikalichi malaya
Hivi kweli hapo ndo nakaa kusema wewe mwanangu.
Yaani bora hata ningemtupa
Oh,
nkuneta
wewe unakuja oya.
unamfundisha nini udogo sasa kwenda kwenda malaya?
mala veme vina chitumbo ulembe
Unamfundisha nini udogo mwanangu?
Narudisha nilikotoka.
umwala mwana vunu, eh? Ulembe umwala munu namba mahe
Wewe unategemea
Soni.
vene mwanawe kaonekala
unajielewa au vipi hapo? Mwanangu mdogo
Wewe unataka kuongea na nini?
chitumbo, eh?
kusimama kama mishumaa Pasaka hapo unakaza
Yaani mimi nimeshindwa kufanya kazi
We chikuno we
mishumaa kwenda
zangu kwa sababu
chali
Eti.
yako wewe.
ujinga.
Eh?
Ndo unanifanya
Wewe niangalie.
Wewe mwanangu ndio ile
vamahemba mimbala kila
Nataka uniangalie, nikiongea na wewe nataka
mwembamba wa reli treni inapita
kukicha vamahemba
uniangalie.
au sio? Ndio nifanya leo
mimbala
Hivi
umekuwa mwanangu
ulembe mwana wavene
unakuwa nini
kumsema
we chitumbo kwa
wewe?
wanatuweza au sio?
vamahe vale, eh?
Mimi naongea na wewe kama baba, niangalie. Yaani nikiongea mimi na wewe nataka uniangalie. Unataka niongee na nini?
Sema ujue mzee unamchukulia poa.
Eh? Niongee na nini nakuuliza?
Nakosea, najilaumu, ndo nanifanya leo nalia, najutia makosa yangu. La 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 la, oh la la la, oh, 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 oh. Tamaa za mwili zimeufanya moyo wangu usione, tamaa za mwili zimeutesa moyo wangu usonone, tamaa za mwili zimeteka akili yangu sione baya, na mwisho wake najutia. Oh, ujinga wangu, ujinga wangu, ujinga wangu, ujinga wangu, Basi tum mere pyar karogi, basi tum mere mimi nakupenda wewe, mwingine sioni, sisikii umupenzi. Oh, basi tum mere pyar karogi, basi tum mere o mupenzi, mimi nakupenda wewe.